Wale ndugu zangu Kamwene,
Sasa huyu Mrangi ameniona mie basi.
mimi naitwa Shabani Swale Nchira, mmiliki wa shamba ploti 148 block E, na shamba hilo halina mgogoro. Na baada ya muda kwisha wa hati nilikwenda manispaa, wakasema hatuwezi kuongeza muda sasa hivi, tunaendelea na mchakato wa kubadilisha matumizi. Hiyo 2010 viongozi waliosema kwamba ndio waliobadilisha matumizi walibadilisha matumizi ofisini, sio kwa raia, kwa sababu hii habari ya kubadilisha matumizi tumeipata kikao cha mwaka jana, na tukaafikiana wale wasiovamiwa kwamba mashamba yale yatapimwa, kama vikipatikana viwanja 20 katika 10 vitatu vya jiji na 7 vyako wewe, na tukaambiwa mngoje, msifanye kitu chochote. Shamba langu nalima mpaka leo. Asante sana mheshimiwa.
Wewe si Mrangi?
Na mimi mwenyewe.
Sasa wewe msikilize mwewe anavyokuambia. Serikali wewe ilikupa muda wa kulima miaka 33, haikusema ulime maisha. Muda wako wa kulima umeshakwisha miaka 4 iliyopita, kwa sababu ofa yako hii hati ilikuwa ni ya miaka 33, umeshalima imetosha. Kwa hiyo hii mali wewe nakukwambia Mrangi, nakwambia hapa leo, hii ardhi iko chini ya rais kuanzia leo, kuanzia wakati huo.
Sawa wewe.
Sasa uwe mpole na urangi wako, nenda kwa jiji usubiri utaratibu ili tukugawie sisi viwanja vya kujenga pale, sio shamba tena. Kwanza shamba una lilishakwisha muda wa matumizi yake. Kila mtu nchi hii kwa sheria hupewa muda wa kutumia eneo. Kuna watu wanapewa miaka 99, kuna watu wanapewa miaka 33, kuna watu wanapewa miaka 66. Ikikoma ile, na wenye mamlaka ya kubadilisha matumizi ya ardhi ni manispaa, sio mtaa wala kijiji. Kwa hiyo kama wamebadilisha matumizi na wewe ardhi imeshakwisha muda wake, sasa uwe mpole na urangi wako, karipoti pale wakugawia hivyo viwanja vichache ujenge. Sawa?
Sawa.
Haya, katunze faili lako.
Asante sana.
Msikae mnaota mna mali hapa, kumbe hamna mali.
Lakini hela zetu
Na nyewe ni warangi. Haya.
nasema hela zetu mnachukua, japokuwa ardhi imeisha muda.
Sasa ardhi iendayo kwa mganga haiendi, hairudi. Mnalipa ada ziendacho kwa mganga akirudi.
Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba mimi naitwa Mama Daima, nilipata eneo hilo mwaka 85.
Ngoja nikukatishe daima.
Haya mpendwa wangu, ninajua lakini ndio
Majibu yangu ni yale yale. Muda wa kutumia umekwisha. Kwa hiyo wewe ile eneo lako ni ekari ngapi?
ni 1.5 hectare ilivyoandikwa, halijavamiwa.
Limevamiwa. Sasa tunalipanga upya kama eneo la makazi.
Ndio
Kwa hiyo nenda kwa Mafuru uone watakupa kiwanja gani cha saizi gani, umilikisho kwa hati, ulipe kodi. Lakini ardhi hii imeshakwisha muda wake.
Nakubali. Nilikuwa na ombi Mheshimiwa, nilikuwa na ombi kwamba tumelishaandika barua ya kuomba kugaiwa viwanja katika eneo hilo, kubadilisha makazi, kubadilisha eneo liwe la makazi na biashara kwa ajili ya watu.
Aha. Umeomba lini?
Iko barua ambayo iko CDA, wakati CDA wapo.
Umeomba lini? Ndio nasema sasa mimi ndio waziri wa ardhi, sikiliza maneno yangu.
Ndio
CDA kwanza imevunjwa, usifukue maiti hapa.
haya.
Ofa hii muda wake umekwisha.
Ndio,
Kwa hiyo wewe ni raia kama raia mwingine wa Tanzania, tutakufikiria kama raia, lakini kwa haki ya hati hii huna.
ndio, ndio, ndio.
Sawa sawa? Na kujua sana. Mimi tumefanya kazi pamoja. Sasa mimi kujuana kwenye kazi hakuna.
Ukiwa mkuu wangu wa mkoa hakupo, hata mimi najua.
Ehe. Kwa hiyo nakwambia ukweli, ofa hii imeshakwisha.
Ndio.
Kwa hiyo wewe nenda kwa Mafuru ueleze hayo unayoyataka, kwa sababu wanapima viwanja hapo kwako wakufikirie hivyo viwanja unavyovitaka.
Aha. Amina.
Lakini hutapata eneo lote kwa sababu hii ni mali ya rais.
Asante, asante.
Haya.
Ndio.
Ndio Kasim wewe?
Ila si Kasimu, ila hilo nani waliuziana
Waliuziana na nani?
na Christian Kasanga.
Sasa aliyenunua ni nani?
Christian.
Wewe ndio Christian?
Hapana, mimi ni mume wangu.
Christian ni mume wako. Sisi tutajuaje kama mume wako yuko wapi?
Yeye yuko Ifakara.
Amekutuma uje. Sasa mwambie hivi bwana Christian,
Ameshalipia hapo bado mpaka jana.
Ngoja wewe, kulipia si neno. Wewe nisikilize mimi, mbona maneno mengi? Mwambie Crispian salamu kutoka kwa waziri kwamba ile mzigo wote wa makaratasi ulionipa huna hati.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sawa?
Ndio.
Hati hii uliopewa ni miaka 33 na kwa sheria za nchi hii muda wa kutumia ile ardhi umekwisha.
Ndio.
Ulikuwa na eka ngapi?
Kulikuwa na eka 3 tu.
Mmejenga nini pale?
Kuna kibanda pale katikati na shamba lingine liko wazi na tulikuwa tunalilinda.
Lakini eneo jingine liko wazi, halijavamiwa. Mnalima mahindi. Haya, sasa shamba hili mwambie mimi nitampendelea kumpa kiwanja kimoja na cha pili cha wewe mpenzi wake.
Ndio. Sawa.
Haya, rudisha, nenda ya makaratasi kajiandike jina pale. Eka ngapi ziko pale? Halo? Huyu mtampa kiwanja mme wake na mke wake. Haya. Alafu vingine mtawapa masikini wengine.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.